Welcome back, everyone, to another watchalong. Manchester City versus Nottingham Forest. I don't know why I'm laughing. I don't know why I'm this happy. Considering jana Barcelona, we got knocked out of the Copa del Rey, but we'll handle that topic at a different time in today's stream. Hopefully you guys are doing well since the last time we saw each other. And as I've said, tuna watch Man City versus Nottingham Forest. But there are other games zenye zinaendelea, so we'll be keeping an eye on the other games. Wacha nikuoneshe hizo games zingine zenye zinaendelea in the EPL. Aston Villa wanapiga dimba against Chelsea. As always, hapa kwa hii channel we like seeing Chelsea fans cry together with Liverpool fans. Jana tuliona Liverpool fans wakilia. Hopefully leo wana Chelsea na wana Arsenali watatoa machozi. And then Arsenal pia wana handle their business against Brighton. Fulham against West Ham, Manchester City against Nottingham Forest, which is the game that we are watching. And then Newcastle wanafanya maneno yao against Man United masaa ya 11:15. Hiyo ni baadaye. Wacha nikupatie lineup ya Man City against Nottingham Forest. Donnarumma, Ait-Nouri, Marc Guehi, Ruben Dias, Matheus Nunes. I think your backline imecheza hivyo for the last three games. I'm pretty sure kama si three games ni two games, and then Rodri katikati playing in the midfield, hopefully not alone. Hopefully Bernardo Silva anacheza alongside him, considering that Foden na Cherki, they are also playing in this game, and then Haaland is back on the starting 11. Kumbuka hakucheza the previous game against Leeds. But yeah, Haaland back on the starting 11 for Man City. Two goals for him today. Two goals for Haaland. Hiyo ndio prediction yangu. Two goals for Haaland. Semenyo two assists. Semenyo ama Cherki. Semenyo one assist, Cherki one assist. But two goals for Haaland though. I'm feeling it. I am feeling it. I am feeling it. I think tunapiga bao mbili hapo. Tunaona bao mbili leo za Haaland. Hopefully hat-trick. Imekuwa minute since we last saw the big man get himself the match ball at the end of the match day. Ah, yes. Yes. Nottingham Forest last season walikuwa na very good season, but this season wamekuwa a bit on the lower side. Last time naona wako 17th na hawaja win game in the last five games. Those are the kind of stats I hate because hii inamaanisha wanaweza leo wanaweza jituma na mambo inaweza tuendea segemnege. Hopefully not, hopefully not. Nikiangalia Arsenal pia wanafanya shughuli yao against Brighton. We'll be keeping an eye on that one pia. Aya, Nottingham Forest wampiga red. First game of match for City. Which other game tunafaa kuweka kwa the second screen? This one has started. Tuweke game gani? Is it Chelsea versus Aston Villa ndio more exciting ama ni hii ya Arsenal na Brighton? Sipendangi kuwatch Arsenal, if I'm being honest. Sipendi kuwatch Arsenal, sipendi kuwatch Liverpool. Wacha tuangalie Chelsea. But mkipata updates kwa hizo games zingine, feel free to tell us what's happening on the other side. Sipendi kuwatch games za Arsenal na za Liverpool. I don't know. I don't know why. Throw in for Nottingham Forest hapa. Ola Aina analeta ndefu. Tutue ball Marc Guehi. Poteza Marc Guehi hapa. Aiga Jesus. Naletwa ndani hatari. Donnarumma anaona. Donnarumma anaona. I don't know mbona hii game ingine ya Chelsea ina hang hang hivi. Bado haijaanza, meaning iko nyuma.
Bernardo anarudisha nyuma kabisa hadi kwa goalkeeper. Aya, Man City, we need the 3 points. We need the 3 points. Kumbuka hiyo ndio the rule of every game yenye we are playing this season in the EPL. Lovely, lovely pass. Liverpool jana walifanya nini against Wolves bana? Liverpool. I'm enjoying this one. Last season watu walikuwa wananiambia you are so jealous. Last season watu walikuwa wananiambia you are such a jealous person. You're such a jealous person ukisema Liverpool are bad champions. You're only saying it because you are jealous because Liverpool ndio wamewin, si Man City. Nikamwambia ngoja basi this season ikifika tutajua ukweli. Things ndio hizo zina unfold sasa. You can see how things are unfolding. Hopefully no one is thinking I'm crazy anymore. Hopefully not. Hopefully hakuna msee anadhani mi ni chizi. But we'll see more. Marc Guehi. Stream yangu iko, ni stream iko nyuma ama ni game ama ni channel iko nyuma? I think channel yenye na watch football nayo ndio iko nyuma leo, so yeah, no spoilers. Aya, kumbuka nilikuwa one month ago ama ni how long ago niliwaambia Man City we also need to start conceding less. Now over the last five games hatuja concede sana. Hopefully pia leo we won't concede. Niliwaambia clean sheets ni very very vital considering how good Arsenal's defense is. We need to be keeping clean sheets as much as possible. I think I told you that about one month ago. As many clean sheets as possible. Foden. Tia Nunes. Shit cross. Poor cross by Nunes. Mpira unatoka nje hapa, throw in for City. Aya, naona Morgan Rogers jaribu kuleta kitu hapa for Aston Villa. I don't know what's happening. I hope stream I hang. Ball in for, oh, I hope ni bao. Oh, Chelsea wanaekelewa kitu. Chelsea wanafinywa 1-0. Chelsea wanafinywa. Douglas Luiz. Douglas Luiz anafinya Chelsea. Dakika ya pili Chelsea amefinywa. Ni Douglas Luiz ama ni nani? Ni Bailey. Ni Douglas Luiz. Douglas Luiz. Chelsea wanafinywa moja dakika 2. Chelsea wanafinywa moja hapo 2 minutes in. Chelsea are down against Villa. Bernardo Silva. Ah, poor ball Bernardo. Nunes ana recover. Pass tu hapo nje. Pass tu hapo nje. Pass to ball. Ah, Bernardo. Nico O'Reilly ndiye amekuwa dropped for this one. Nico O'Reilly has been dropped. Internet yangu ina hang. I'm going to restart my internet. It's going to take about 1 minute to come back on, okay? So you guys don't move away. Don't go anywhere.
Don't go anywhere. I want to restart the link. Sio hiyo game ingine ya Chelsea haionekani. Haipatikani vizuri. We'll have to restart this internet. But Chelsea already one goal down against Aston Villa. Semenyo piga side net. Hopefully we are back. Hopefully we are back sahi. I have restarted the internet. OBS ilikuwa ina hang sana. Chelsea, tumeacha Chelsea wakiwa one goal down. Ruben Dias anakata. Bernardo. Nunes. Premier League wamechange ball yenye wanatumia. Naona the ball is not the same as the one we were nini. Ola Aina on the right side against Rodri. Cheeky back. Semenyo alikuwa amerecover, but no, not really. Have to change this one. Arsenal one goal up against Brighton. Saka. Arsenal have scored. I think the only way we tutawafiki hawa wata drop points ni against us. But sasa the weird thing ama the worst thing ni how hawajapata a difficult run in the Champions League. So nimeona wanacheza against Leverkusen. Sisi tuko na Real Madrid katikati, tuko na Real Madrid home and away, away and home that is. Aït-Nouri. Na timer yangu ni kama iko nyuma. Iko nyuma ama iko mbele? Haya, Man City, naona mafans wa Man City in the field. I think hao watakuwa wana update, wanafuatilia hata game ya Arsenal as they are watching the City game. 10 minutes in, Chelsea bado one goal down against Aston Villa. Foden ako amerudi back into the starting 11. Hajakuwa on a very good form, if we are being honest. Hajakuwa on good form. Ah, kumbe kuko na nini ya Gold Rush. Tungeweka hiyo channel.
Gold Rush, unajua bao ikifungwa anywhere tunapata, tuna watch tu on the TV. Aya, Watkins. Watkins anapelekwa chini hapa, referee anasema foul. Bernardo Silva. Semenyo. Corner for Man City. I'm having a hard time leo. Sijui mbona na struggle kufollow along hizi games zote at once. Corner ni hafifu sana hapo. Elliot Anderson. Sels. Kumbuka Man U pia wanacheza against Newcastle 11:15. Na Man U wana progress. Sasa kati ya Man U na Chelsea nani ana Man U, Chelsea na Liverpool? Although hao wote wanaweza qualify for Champions League. That is if Aston Villa end up winning the Europa League. Europa League, Aston Villa wakiwin Champions League ya England itachukua hadi from number 1 to number 6. Na naona pia Brentford wanapimia pimia hapo. But naona Man U wameanza kubuild up a gap. But the gap between Chelsea na Liverpool ni 3 points. And then Liverpool na Man U ni 3 points. So hapo ni mwenye anaweza ata slide tu chini wa kwanza ndiye anapatikana. I think hiyo sasa ndio the challenge yenye hizo teams tatu zitakuwa na. Liverpool wako kwa Champions League, Chelsea wako kwa Champions League, Man U wanacheza tu EPL. So ideally you would assume that Man U players ndio watakuwa na, to say, should we say an easier time, kwa sababu hao they only playing one game per week. So hao wanaweza focus attention yao yote into the EPL. But sasa Chelsea bado wako FA. Chelsea bado wako FA, wako Champions League na bado wanang'ang'ana EPL. Same thing na Liverpool, Champions League. Kwanza Liverpool walipata nani in the Champions League? Sijui. Acha tuone Liverpool walipata who they are playing against in the Champions League. Walipata Galatasaray. Galatasaray si mbaya. Na Liverpool wako on which side? Wako hii side moja ya kina PSG, Chelsea, Galatasaray, Liverpool. Hapo Liverpool watapita obviously. Let us not kid ourselves. What? What's happening? Galatasaray obvious hawezi kazia Liverpool. So tuko sure Liverpool wata make it hapo. And then side ya PSG na Chelsea. Chelsea unajua walijichocha sana venye walishinda PSG in the Club World Cup. So hapo pia we are going to get a very interesting game. Real Madrid versus Man City, obviously the annual game. And then sasa mwenye atawin between Real Madrid na Man City atapatana na either winner wa Atalanta na Bayern. Tunajua tu ni Bayern obviously. Sishinde tuki waste time tukijaribu kusema ati football inaweza kuwa interesting. Ah, ah. We know Bayern watapiga Atalanta at least with an aggregate of at least 5 goals. So Man City ama Real Madrid, if you win that game, You have Bayern up next. So be prepared. So tunaweza pata a very interesting game between Pep and nani anaitwaje and Kompany. We might have a very interesting game between Pep and Kompany. On the other side, Barcelona Newcastle, tuliona Barcelona akicheza against Newcastle in the group stage. Barcelona won, I think, 2-1 at St. James Park. Rashford with two goals. Ama, can't remember. And then Atletico wako na Tottenham. Hapo hata hujui nani anaweza shinda. Hapo you don't even know who might win that game. Ay, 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 ay. Hata huwezi guess. Huwezi sema this one might win it. Ah, Bernardo direct. Foden, piga pass hafifu. Nottingham Forest wana hold their own. Anagawa hapa Elliot Anderson. Don't concede, don't concede. Don't concede. Chafu inatolewa. Nice one. Tukigawa. Matheus Nunes. Bernardo. Cherki. This is my biggest worry sasa with playing Cherki and Foden sasa. It feels ni kama they'll be getting into each other's way. Considering that none of them plays as a winger. I'm not seeing any chat on the screen. I don't know what's happening. I can see someone has sent a message but sioni ni gani. Iko wapi? Ai, ai, amefanya nini? Okay. Nimefunga chat yote. Nimeharibu chat. Nunes. Bernardo. Good evening. Nimeharibu chat zangu. Wacha, let me just restart this. Whatever I use for chats. Bernardo Silva.
Foden. Peleka mpira sijui wapi. Good evening. Man U versus Crystal Palace. Ni Crystal Palace? Ah, versus Newcastle. What are your thoughts on Man U versus Newcastle? Considering that you are our resident Man U fan. How are you feeling ahead of the game? Ah. Hatuja settle down. Hatuja settle down on this game. Hao wingers wetu wenye tunakuwa nao kwa hii football club ni kina nani hata? Savio alirudi wakiwa na Doku. Doku ako kwa bench, Savio ako kwa bench, Marmoush ako kwa bench. Savio, Doku. But najua Doku what he's waiting for. He's waiting for that game against Real Madrid at Bernabeu. Haaland, Milenkovic anapelekwa chini. Hiyo ni foul. That's a foul. That's a foul by Haaland. That's a foul by Haaland. That's a foul all day. Throw in for City. Kwani Arsenal wamescore their second goal? Bado hawajascore. Ay, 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 Aston Villa, no, Nottingham Forest 2 versus 1. Gibbs White, Donnarumma anaona hajaipata vizuri hapo Gibbs White. I don't think Gibbs White amemake contact vizuri na hiyo ball. It's a very good chance for them. Haikuwa foul hapo on Rodri clearly. I don't like this Cherki. I don't like this Cherki Foden gimmick. I strongly believe we can only, for us to play well, we can only have one of them on the field. I believe that. Because none of them wants to play as a winger. Na ndio maana unaona kuna hii hapa a very weird thing yenye Bernardo Silva ni kama he's playing everywhere including the right wing position. But it's a good experiment to run. Alafu sasa unajua inakuwa more difficult considering that Nottingham Forest wanakuja ku sit back. Si ati it's an open game ile yenye both can excel na both wanaweza kimbia and they have space. Uh-uh. Sasa hii yenye the opponents are sitting back. Aya, Cherki. Cross ball to no one. Cherki again. Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer. Ameuza. Garnacho anauza. Ball to Foden. Cut back, no one is there. Foul on Anderson. Foul on Anderson. Foul on Anderson.
Wanasema United winning tonight. We should win. But sidhani Newcastle huwa wanasumbua Man U sana. Let me think about it. Newcastle versus Man U. Man U ni 50-50. Newcastle sahii wako namba ngapi kwa table? Newcastle wako namba ngapi kwa table? Wako 13th. In the last 5 games wamewin only one, wame lose 4. Man U watacharaza hawa watu mbaya. Man U in the last 5 games wamepiga wins 4, wamedraw moja. Manchester United hawaja test defeat in the last 5 games in the EPL because it's the only tournament they are participating in. Newcastle only one win in the last 5 in the EPL. Wamewin moja wakalose 4. Semenyo, refari anasema hakuna kitu. Refa anasema hamna kitu hapo. Acha tuone lineup ya Man U wameweka nani. Wacha tuone Manchester United. Aya, tuanze na timu ya nyumbani Newcastle. Ramsdale, Hall, Dan Burn, Thiaw, Trippier, Joelinton, Tonali, Ramsey, Barnes, Gordon, Elanga. Kwani hao ma strikers wa Newcastle walienda wapi guys? Shayo mniambie juu hawa watu jamaa anasema na City was the easiest game. Unaongea chafu. Usilete hizo maneno hapa. Usilete hizo stories hapa. Acha turudi kwa Newcastle. Nilikuwa nauliza Newcastle wako na ule msee mwenye alinunua Brentford. Anaitwa nani? Huyu msee wa DRC. Nitakumbuka jina yake. Huyu msee anaitwa nani? Oh my goodness, nimesahau. I haven't been watching football a lot. Wissa. Wako na Wissa na wako na huyu msee mwingine Woltemade. Mbona hawa wawili hawachezi? Ama Woltemade ako injured? Yeah, Woltemade ako injured. Ako na illness. Ako na illness. Woltemade ako na illness. Ako na illness, hayuko kwa game. Chaki. Semenyo! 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 Right there again for us. Great positioning by Semenyo. 1-0 for City. Oh. Ay, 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 Semenyo. Oh. Ah, Semenyo, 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 Semenyo. 1-0 City. Ah, 1-0 for City. Ah, great positioning by Semenyo as always. Great positioning. Angalia positioning ya Semenyo in the box. He knows where the danger is. Ay, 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 finish ni kali. Such a good finish by Semenyo. 1-0. Ah, it's a good finish. Good finish. Ah, that's a good finish. 1-0. 1-0. Ah, smart finish by Semenyo. Ah, such a good finish. 1-0 City. 1-0 City. Ah, good finish hapo by Antoine. Ah, I love this guy. Ah, impact yake imekuwa so good. Ah, I can't stop glazing. Ah, very good finish by Semenyo. 1-0 City. 1-0 for City. Chelsea bado wako chini na bao moja against Aston Villa. Chelsea bado wako one goal down against Aston Villa. Tuangalie pande ingine kama kuna mabadiliko. Naona bado Arsenal wanaongoza against Brighton. Fulham bado wako 0-0 against West Ham. Alafu pia kuna Man U wanaenda kuanza shughuli zao against Newcastle in a few minutes. Manchester United fans wanasema we should win.
Those are the exact words zenye wametumia. We should win. Wacha tuone mambo ita unfold aje hiyo pande ingine. Hapa City wako mbele na moja. Courtesy of Semenyo. Courtesy of Semenyo. Semenyo firing on all cylinders, definitely. Ah, such a good signing. Ah, such a good signing for Man City. At first sikuwa naamini wa Man City wata go for someone like him. Sikuwa nadhani wanaweza go for such a profile. Sikuwa nadhani tunaweza go for Semenyo. Na nitawapatia reason. Aya. Nice. Aya, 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 aya. Igor Jesus hapo alikuwa offside. Hapo karibu ikuwe penalty. Diaz amewin ball back. Ni Diaz ameperform hiyo tackle ama ni Matthias? Walikuwa offside hapo, ingekuwa pena. It wouldn't have been a penalty. He was offside. He was offside. Haingekuwa pena. Ah, alikuwa offside kweli? Eh, alikuwa offside. Alikuwa offside. Ah, alikuwa offside, but ingekuwa pena. I think ingekuwa penalty. If he was not offside, ingekuwa penalty. From what I'm seeing, Ruben Dias hakuwin ball. Amemfoul. Acha tuone from this angle. This is the best angle. Ah, amemake contact na ball. Haingekuwa penalty. Ruben Dias, good defending hapo. Good defending by Ruben. Good defending by Ruben. Ah. Tottenham wanacheza leo ama kesho? Kesho. Leo. Kesho against Crystal Palace. Hiyo pia it's a good game. Wacha tuangalie pande ya Spain. Nikiangalia pande ya Spain naona kuna Copa del Rey semifinal kati ya Real Sociedad na Athletic Club. Real Sociedad wako na 1-0 aggregate. Walipiga Athletic Club 1-0 in the first leg. Chelsea wanapiga equalization hapa, acha tuone. Nimemiss hiyo bao, sijaona. Sijaona nani amescore. Joao Pedro ndiye amescore, sijaona hiyo bao. I haven't seen that goal, but Chelsea have apparently scored. Naangalia screen napata Joao Pedro na celebrate. So yeah, Chelsea 1-1 hapo against Villa. Hiyo sitaweza kuona. Bado mpira imesimama hapa. Nico Williams is down for Nottingham Forest. City 1-0 up. City 1 goal up against Nottingham Forest. Courtesy of Semenyo. Chat imerudi sasa, I can be able to access the chats. So send in all your crazy comments. Looking forward to seeing it. Wamepigwa bao hapa Aston Villa. Tutaangalia halftime. Diaz. Rodri. Matheus Nunes. Haya, patience. Tutaangalia nani amepiga assist hapo for Man City. Tulisema Haaland 2 goals, Semenyo 1 assist na Cherki 1 assist. Hiyo ndio tulipeana kama prediction before game ianze. Acha tuone nani amepiga assist hapo for City.
Cherki amepata assist yake. Yeah, so Cherki ashapata assist. Wacha tuone how good we are at this prediction thing. Anagawa hapa, anapatia Ait-Nouri. Angalia. Cherki anajaribu kutafuta Ait-Nouri, anamkosa. Marc Guehi. Offside hapo. Offside, offside, offside. Alikuwa offside. Ana overturn ball hapa Nottingham Forest. Haaland hajaonekana sana. Oof. Na Martinez, guys, what do you think about Martinez? The Aston Villa goalkeeper. What do you think about him? Ameshuka ama mnadhani siku hizi kidogo naona ana concede mabao cheap cheap. What do you think about him? Nauliza kwa sababu World Cup iko around the corner. Leo nimeangalia calendar nikahesabu masiku. We are 132 days away from the World Cup final on July 15th. Hopefully we will see Messi lift his second World Cup at the tender age of 39 years. Hopefully the GOAT stands on the highest footsteps during the upcoming World Cup. Hatari wanatoa hapa Man City. Hopefully GOAT atapata his second win in the World Cup. Sasa kuna watu they are losing their mind wakisikia nasema hivi. I'm not trolling, guys. I'm very serious. I'm very serious. I'm very serious. Unajua watu wanaona nasema hivyo nikicheka, they think I'm crazy. I am siko sure, but I am wishing that we could have such an outcome. Wow, watu wanaweza quit football msee. There are people I know would quit watching football after that. Kuna wase wanaweza acha kuwatch ball hiyo ikihappen. Kuna a certain fan base inaweza kuwa destroyed if that was to happen. We already destroyed them on 18th December 2022. Imagine what will happen if Messi wins another World Cup. Ay, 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 ay. Nyinyi na hizo mabao zenyu sahii mmefikisha mabao ngapi? 950 ama 980? Whichever amount of goals you have. Hakuna hata moja imekuwa scored in the World Cup knockout stage. Foden, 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 hatari, hatari, Ait-Nouri, Foden. Umeharibu Bernardo. Ukijaribu kurembesha. Bernardo Silva bala pass ball simple. Piga kitu hapa Aston Villa, 2-1 Aston Villa. Watkins. Chelsea wanadungwa kisu ya pili. 2-1. 2-1 Aston Villa against Chelsea. Foden ameanza ma miss pass. Foden ameanza ma miss pass zake. Ah, hiyo si foul, ref. Hiyo si foul, ref. Hiyo si foul. Watkins anaweka Chelsea chini, alafu anainua Aston Villa juu. 2-1 Aston Villa. Defenders wa Chelsea wamepatwa wakiwa wamelaza damu hapa. Ah, huyu ni nani huyu ana defend hivi wa Aston Villa? Ah, inaweza kuwa off. Ah, ni offside. Ni offside. Ah, hiyo ni offside. Hiyo ni offside. Hiyo ni offside. Shoulder yake, it's clearly offside hapo. Clearly offside. Ah, Haaland, mna waste my chances. Mna waste chances. Ah, Haaland hiyo ni kitu una shoot one time.
Ah, Haaland. Sels amecover up all the angles. Ilikuwa offside. Hiyo nimeona tu na macho ilikuwa offside. Watkins alikuwa offside. His shoulder iko clearly offside. Nilikuwa ni blame huyo defender wa Chelsea, if I'm being honest with you. Liam Rosenior ni kama alikuwa ameona itakuwa bao. He saw that from very far. Nimeona reaction ya coach wa Chelsea, although ilikuwa offside. The moment Chelsea wame lose ball, you could see the amount of frustration yenye coach wao alikuwa nao. Hata hajaangalia bao ikikuwa scored, alikuwa anajua hapo tumepatikana. But lucky for him ilikuwa offside. Ile side ya huko left hand side Man City tumelala kidogo. Huko side ya left side tuko down. Well over Haaland hapo Semenyo, poor cross by Semenyo. Throw in City. Aya, Aït-Nouri. I was saying that ile left side ya Man City leo tuko chini kidogo. We are getting our own rigged World Cup this year. Okay. Uzuri wewe umetumia jina rigged. Rigged. Aït-Nouri tukienda mzee. Kanyagia Foden tu. Kanyagia Foden. Ah, ameenda kupass ball kwenye haiko. Foul for City hapa. 4 minutes added on. Aya, Aston Villa wame lose ball. Ona Palmer score. Mouth breather. Mouth breather. Eh. Sangare anamwambia utapass lakini utabaki hapa na mimi. Sangare anasema kupass utapass ball haina shida, but tutabaki hapa na wewe. 4 minutes added on hapa for City. Semenyo, ay, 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 no one on the end of it. Should have been tapped in. Almost two players on that one. Haki ya nani Chelsea? Haki ya nani Chelsea venye naona mnatolewa mbio hapa na hizi ma counter attacks za Aston Villa. Ay, ay. Sitaki niseme but nitasema. Sitaki kusema but nitasema tu. Venye mnatolewa mbio hapa na Aston Villa kwa macounter, imagine PSG. Imagine PSG. Wacha tuachie hapa, tutajua hiyo ukweli next week. Tutajua ukweli next week. Next week tutakuwa hapa kuwitness Champions League round of 16. Tutakuwepo na tutashiriki. Nice footwork by Aït-Nouri. Tukipass ball Aït-Nouri. Ah, ref man, hizi fouls ni unnecessary man. Haaland anajaribu kupass ball.
Overheat. Sitaki kusema, but venye nimeona Chelsea wanatolewa mbio na Aston Villa hapa kwa makaunta. Wacha tutaona next week. Na hiyo World Champions yao wenye wanashana wakisema hao ni World Champions. World Champions. Wanasemanga hao ni World Champions for the next 4 years. Anyway, a few minutes before halftime igonge. By the way, why did Palmer trademark shivering celebration like it's not even his? Ikwangi yake. Si alichukua from Morgan Rogers. Throw in for City. Tuanze kugeuka tuweke game ya Man U. Wacha hii ifike half time. Wacha hii ifike half time. Ai, kuna mtu ana cut back hapa. Napoteza mpira hapa mwana Chelsea. Sales with the ball. Haya, tumefika 40, 49. Referee anasema nimekusikia ndugu, acha tuende half time. Hiyo first half haijanibamba. Tuko mbele na bao moja but pale mwisho. Pale mwisho, pale mwisho, pale mwisho on the final third. Pale mwisho on the final third, kidogo. Kidogo tuko down. Tuko down hapo mwisho kidogo. We need to improve up on the final third. We need to improve hapo mwisho. Half time inafika, wacha nistopishe the time as we turn our attention to watching Manchester United wakicheza against Newcastle the first few minutes of this game. The next 15 minutes of this game, sorry. Tuone venye Man U wanafanya shughuli zao. Kumbuka this weekend Man City tunapiga game against Newcastle. Tutakuwa away at Newcastle tukipiga shughuli za FA Cup. So keeping an eye on this game is very, very important. I will prefer if sasa Newcastle wakilose, will they play better on Saturday? Ama if they win, they will play better on, which one is the best option for us? Cunha naangalia, naona Cunha is down on the floor. Hey, Cunha bro. Unapeleka ball wapi Cunha? That's a poor effort bro. That's a very poor effort bro. Morgan ana chime in anasema them winning is bad for us on Saturday. Nimewambia Aston Villa ni mafala, wamedungwa bao 2-1 Chelsea. Dungwa kitu hapa na Joao Pedro wana Aston Villa. Aston Villa wamedungwa kitu hapa. Hapana, haiko offside. I don't think Joao Pedro is offside. Lakini hiyo finish ya Joao Pedro pia ni nice. Ameinua tu ball tu. Amechip tu ball tu kidogo. Manze Martinez haunibambi. Kama wewe ndio unaenda kutushikia goalkeeper Argentina in the World Cup haunibambi. Hiyo si offside. I don't think ni offside. Kuna msee ako huku chini kabisa wa Aston Villa mwenye shoulder yake ina put Joao Pedro on side. Sasa sijui ni nani. Kuna msee mwenye ako huku down kabisa. Acha tuangalie.
Macho zangu ni sharp sana for this. I keep telling you. Mimi sihitaji VAR. Gawa, patia Barnes. Have heavy pass to Barnes. Nawambia mi I don't need VAR. My eyes ziko very sharp. Nikiona tu hiyo replay once najua hii ni offside ama si offside. Mazraoui taken down hapa. Chelsea wanafanya mambo hapa. Ilikuwa onside. Si nimekwambia kuna msee mwenye anamkeep onside hapo. But hiyo finish ya Joao Pedro pia, hey. Wewe. Woi. Woi, hii ni good finish. Chelsea, Chelsea, Chelsea wamefanya kitu. Cunha na cross ball, hakuna mtu. Kuna kitu hapo. Chelsea wataenda half time with a goal, I think. Casemiro. Cha tuone bao yenye Arsenal wameweka. Ah, goalkeeper Verbruggen, toka hapa. Toka hapa Verbruggen. Toka hapa, enda rudi nyumbani Verbruggen. You're not a serious goalkeeper, bro. Hiyo distance yote una fumble aje kushika hiyo ball? Ah, hiyo ni very poor. Ame concede bao very cheap hapo. Watu wa Brighton. Very curious how Joao Pedro now scores open play goals. But najua Joao Pedro ako good at finishing. Hata in terms of what? Hiyo cross ya Cherki pia it's not a joke. Ooh. Tonali piga kitu hapa Elanga, former Man U player. Goal kick lakini Anthony Elanga anavuruta kitu hapa.
Casemiro. I've always liked Elanga. Lovely turn up by Joelinton. Ah, Harvey Barnes unge first touch ball hapo. Unge first touch ball Harvey Barnes. Man U wana take a lot of time kupiga bana. Wana take a lot of time kupiga nini goal kick. Meanza story za Arsenal. Harvey Barnes. Harvey Barnes against Mazraoui. Lammens anaona mpira. Lammens sees everything. Hey. Wacha tuache, wacha tuache, tukue professionals. Let us focus on the game. Hey. Aya, pigwa mbele hapa. Itakuwa throw in for Newcastle. Ah. Ah. Kobbie Mainoo. Ah, Kobbie Mainoo man. Amorim huko unafanyia Kobbie Mainoo justice. Mimi si mse wa Man U, sipendi Man U. I don't like talking about them. But sijui mbona hakuwa anachezesha Kobbie Mainoo. Lakini England wako na issue. England wako na issue. Hey. England wako na issue, bro. Who is playing in that England team? Ayayayaya, kuna mtu amepiga hapa. Cunha alikuwa anajaribu kutafuta Fernandes hapa with a very good pass but hajapatikana. Hiyo ni foul bana ref. Nawambia England have a challenge. England have a challenge. Who is playing, who isn't? Who is starting, who isn't? Remember, they have a very good team. Some might consider this team as their second generation, second golden generation, ama golden generation 2, whichever you choose. Adjectives, sikumbuki kupanga adjectives. Dosacomp. Nakumbuka hiyo kitu, Dosacomp. But I'm saying that the coach sasa lazima aanze kufikiria. Tuchel ungeanza kufikiria about World Cup before even the start of the year. Nani anaenda World Cup, nani haendi, nani anacheza World Cup, nani anaanza starting 11. I think the whole team, in my opinion, the whole team ya England, the only player mwenye ako guaranteed kucheza ni goalkeeper. Maybe useme Harry Kane pia. Maybe Harry Kane na goalkeeper. Alright? Maybe unaweza sema Harry Kane na goalkeeper. Au pekee ndio wanaweza kuwa wako certain watacheza. Hizi positions zingine zote 9 hatujui. Hatujui.
We don't know who is going to play in those other nine positions. That is how good their team is. France pia wako na challenge, but najua France iko a bit different than England. Advantage ya France, kuko na players wao wenye ni wamejiprove kwa coach. Wamejiprove kwa coach. Mse kama Marcus Thuram yeye ataanzishwa. Mbappe obviously atakuwa. Huh? So hawa hawana issue kama England. England tuko na 9 positions zenye hatujui kunaenda aje. Hatujui nani atacheza right back. Tunaangalia hapa tunaona Reece James. We turn our head on the other side, tunaona akina Livramento wamekaa wanaangalia, wanauliza rada ni gani. Wako na wase kama akina Lewis Hall wenye they are very good young players wenye they can play very well. Tuingie pande ya midfield. Rice, Kobbie Mainoo, kuna akina Palmer. Mse kama Foden pia anachungulia anauliza, "Hey, rada ni gani?" Kuna wase wenye hawako zile teams kubwa kubwa, mse kama Morgan Rogers amekuwa akicheza poa. Kuna wase kama akina Elliot Anderson. So Tuchel, you have a lot of work before you. Before June 14th, you need to have done a lot of thinking. But me si coach. I'm not the coach. Mimi, I just sit and get entertained. I don't get paid millions every year to have such problems. They are very good problems, but they are not my problems. They are not my problems. They are not my problems, my brother. That's a stupid foul by Mbeumo. Newcastle moving the ball up smartly. Lammens, when life gives you laments, it's obvious who plays. Who plays? Umesema it's obvious who plays. Game imerudi ya Man City. Haya. Tonali anakaa alieka over 2.5 says Morgan. Hizo ni mambo za Morgan. Mimi hata sijui kenye anaongelelea. I don't support sports betting. Don't support fixed match betting. Aït-Nouri. I want to see how Man City perform in the second half. Maguire. Lammens. Two players down for Newcastle hapa. Trippier down. Aya, Man City moving ball hapa. Nunes anajaribu kutafuta mtu hampati. Mathias tena.
Ait-Nouri katikati ya uwanja. Ait-Nouri. Ait-Nouri. Ait-Nouri ana overcook. Ryan. Safi sana hapo. Rodri. Sesko foul. Bernardo. Rodri. Rayan Ait-Nouri. Bernardo. Cherki. Rudisha nyuma Cherki. Hey. Haya, Man City tukue careful. We need two more goals. Ai, Bernardo Silva. Ai, fraction hivi tu kidogo. Good footwork hapo by Bernardo. Ah, good footwork by Bernardo. Oof. Good save by Sels. Corner for City. Rayan Cherki. Aya, Morgan amerudi na starting 11 yake ya England, wacha tusikie. Ha. Anasema Jemo. Reece James right back, Guehi one of the center backs, most probably the left sided. And then not sure if Maguire makes sense, but Stones. Hakuna, usiniletee story za Walker. Sorry to say so. Usiniletee story za Kyle Walker in 2026. Good player for Man City over the years, but usiniletee story za Kyle Walker ati ako kwa England starting 11. Ah, tusidanganyane hapa. Tusidanganyane. So Kyle Walker hata anafaa kukua as far away as possible. Haya, sasa umeona sasa hapa ndio mambo imeanza kukua ngumu. Not sure if Maguire makes it, but Stones. So umesema Stones hayuko. Aya, acha tuingie midfield. Definitely won't. So Konsa plays alongside Guehi. I think Maguire ndiye atapewa. I think Maguire ndio the most likely option. Aya, tuingie left side. Left back, I mean. Ideally, Shaw, but I think Hall is good too. Foden. Cherki, shoot ball. Shoot! Ah, umeshoot but off target. Good footwork by Cherki. Ah, so comfortable on either side, left ama right. Ilikuwa good but sasa shot haiko on target. Aya, umesema Shaw is good. Luke Shaw, Luke Shaw, Luke Shaw, Luke Shaw.
Hiyo siko sure. Hii inaweza go either way. Wacha tuingie midfield. Anderson, Rice, Bellingham. Too defensive. Too defensive, Morgan. You only need two of those. Na I hope uniambia ati Bellingham ndiye anacheza as the 10. Tusidanganyane, unataka kuniwekea Bellingham in the 10 position. Ukiwa na Foden, ukiwa na Palmer, ukiwa na Morgan Rogers. Unataka kuniwekea Bellingham in the 10 position. Haya. Oh, anatafuta Haaland hajampata lakini. Ah, hiyo si foul, ref. Kane, Saka ni obvious starters, but kuna questions over form ya Saka. Saka ndio left, ndio nini? Ndio right winger starter kwa hiyo team. Hakuna story hata ya form. Nunes. Na cross ball to Noah Nunes. Kane, Saka ni obvious starters, but kuna questions, achana na hiyo. Hiyo ni mambo ya Saka, sidhani kuna questions. Ataanza. Left wing maybe go. So well, for you Palmer na Foden na Morgan Rogers wakae kwa bench. That is what you're saying. From the lineup enye umetupatia, that is what you're saying, eh? Nini na happen hii game ya Newcastle na Man U? Ball haitoki in the midfield. Foden afai kuanza hiyo 10. Bellingham is still the best kwa hiyo position considering Kane ndio 9. Sawa, wacha tungoje tu. But mi naona hiyo yako it's too defensive. Ah, oh my God, hiyo ni bao gani tuna concede? Ah, hii ni bao gani tumeconcede? Such a poor goal to concede. Ah, such a poor goal to concede. Such a poor goal to concede. Ah, such a poor goal to concede. Such a poor goal to concede, Man City. Ah, what the hell is this? How do we concede from there? Ah, nani huyo ana defend hapo? Ni Dias. Ah, man, it's a good goal though. Ruben Dias caught sleeping, man. Ah.
Hapo hakukuwa na any danger from the first moment. Toa Foden kwa hii field, Pep. Afanyi anything. Joelinton fala sana. Toa Foden, eka Nico O'Reilly. Tired. Ni bao gani na consider hapo surely? Joelinton anabully our ank. Why defensive? Nunes, bro, are you serious? Ni foul, ref. Murillo, pigo yellow card hapo. Palmer hasn't been good enough, which reminds me, what is Nico O'Reilly's position? Nico O'Reilly ni 8. Nottingham wameamka. Nottingham Forest wameamka. Sasa anataka kuweka Ake wa nini? Shot deflected hapo corner. Anataka kuweka Nathan Ake wapi? Usiniambie atatoa Ait-Nouri aweke Nathan Ake. Juu hiyo si realistic. Bao! Ballon d'Or winner Rodri! Ballon d'Or winner Rodri! 2-1 City from a corner. Ballon d'Or winner Rodri, 2-1. 2-1. 2-1. Ballon d'Or winner Rodri. 2-1 City. Kuna foul hapo. Kuna foul hapo. Arsenal wamescore corners kama hizo ngapi? Hata goalkeeper uko peke yako. 2-1 City.
City. Imedeflect on nani? On Semenyo. I hope si handball. I hope si handball. Nikola Milenkovic kidogo. I'll be back in 30 seconds. Wow. Aya, tuendelee City. Joelinton anacheza ni kama ako possessed msee. Anacheza ni kama he's possessed. Naona Doku na yake wamerudi kupiga ma warm-ups. Ref bana. Hey. Aya, Williams hatari hapa. Nico Williams. Patia Anderson. Callum Hudson-Odoi inaletwa ndani, good delivery hapo. Haaland on the chase hapa. Nini inaendelea hii game ya Man U na Newcastle? Sioni ball kama inatoka hapo on the center circle. Every time nageuka anaona tu ball iko hapo. Aya, cool down, cool down, cool down, cool down Man City. Good from Rodri hapo. Kobbie Mainoo, piga kitu hapa Kobbie Mainoo, goalkeeper anaona. Kobbie Mainoo anasema hapa anavuruta kitu hapa out of nowhere. Karibu iende somewhere. Rodri. At least amepea Joelinton yellow. The guy was enjoying. Bro, Joelinton anachezanga hivyo. And I know he will do the same thing when we play against them on Saturday. Kufoul tu yeye anapita, ana bulldoze kila mtu. Pia Shaw amekuwa booked. Sasa Elanga aanze kumgeuza kama chapo moto. Ah, Elanga hezi. Elanga si mtu wa kugeuza. Ah, Elanga hiyo ability hana. Ukitaka unajua wase wenye unapata yellow card wanakutesa ni wase kama kina nani? Mse kama Vinicius, mse kama Lamine, mse kama huyu jamaa wa nini, huyu jamaa wa PSG Kvaratskhelia. Hao ndio wanakutesa ukipata yellow card. How's Ramsdale saved that? I thought he wasn't concentrating. Ah, hiyo tuna crown hiyo. We are crowning that comment as the best comment ever given on this channel. We have crowned that comment as the best ever comment.
In how many years tumekuwa hapa? Oh, poor passing by City. Nice, nice one. Ah, hiyo tumeipea. Tumekuwa hapa since 2025 ama 2024? 2024 September ama ni Oktoba. West Ham wanapata kitu against Fulham. Chelsea wanaongeza makali. Palmer anaweka kitu ndani. Ah, Mbeumo! Ay, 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 Bryan Mbeumo bana. Matthias. Ay, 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 Marc Guehi baba na acha hizo ma blind pass. We need a second goal, another goal against Forest. Gordon anagawa Lammens. Na save hapa Lammens. Yeah, Ramsey, I don't think inaweza kuwa penalty. Bernardo. Man City keeping the ball. Kuna mtu anapigwa red card hapa. Haaland anapelekwa chini, referee nipatie penalty. Referee nipatie penalty. Referee nipatie pena yangu, referee nipatie penalty yangu, referee. Referee nipatie penalty yangu, referee. Ah, referee nipatie penalty yangu tafadhali. Ah, nipatie penalty yangu ref. Nipatie penalty yangu refa. Nipatie penalty yangu refa. Ah, watakanyagia hiyo. Kuna mtu anapigwa red card hapa. Referee anasema hanipatii penalty. Ramsey on the other side for Newcastle anapigwa red card. Pigwa red card for simulation. Pigwa yellow card hapa. Second yellow for Ramsey for simulation. 47 minutes hapa for Newcastle, wako one man less. Sasa acha Man U waonyeshe sasa vizuri. Bana coach, si uniletee watu kama akina Reijnders. Bernardo Silva anakaa he's in his last life. Gordon pelekwa chini, referee anasema hakuna kitu. Penalty for Newcastle. What is happening? What is happening?
What is happening? Penalty for Newcastle. Si wamepewa red card tu sahi. But hiyo ilikuwa very suspicious. Ilikuwa very suspicious by Fernandes. Eh, amedip mguu yake. Fernandes, umeextend your leg. Umeextend mguu ya nini, Fernandes? Ona. Eh, hiyo ni pena. Callum Hudson. Fernandes ana consider penalty hapa for Gordon. Aya, nilikuwa nataka kusema Khusanov akuje. Nilikuwa nataka kusema Khusanov akuje for Diaz. Sasa shida ataingia for Diaz ama ataingia for Nunes? Khusanov akuje akae huko juu na Odoi. Odoi anasumbua sana hii game. Anasumbua Nunes sana. Aya, Gordon the penalty hapa against Man United. Newcastle one man down. Gordon. Gordon against Lammens. Gordon! Peleka kitu ndani Gordon. 1-0 Newcastle. 1-0 for Newcastle hapa. 1-0 for Newcastle. 1-0 for Newcastle hapa. One man down. Wanasema hapana. Lazima tufunge bao hata kama tuko one man down. Man U wanabaki wakishangaa what's happening. Newcastle one goal up. Newcastle one goal up against Man United. Piga penalty hapa. God, hey, Joao Pedro hat-trick. Hey, hey. Huko ni kama kimeumana huko kwingi. Sasa Chelsea wameenda nayo. That was careless by Fernandes. I couldn't agree more. Joao Pedro hat-trick. Hey. Hey. Hata kama tunataka kuhate. Hey. Joao Pedro ampiga hat-trick. Acha tuangalie pande ingine. Nani amescore for West Ham? Summerville. Arsenal bado wameshikilia moja against Brighton. Hapo Brighton wata equalize in the last minute, I promise you. Wata score in the last minute. Arsenal wabaki wakishangaa what's happening. Just wait for it. Just wait for it. Kuna kitu nilikuwa nataka kufanya. Oh, Copa del Rey. Copa del Rey bado 0-0 Real Sociedad versus Athletic Club. Tutaangalia hapo nani ata qualify for the final between Real Sociedad na Athletic Club. I think Sociedad ndio watapenya. I think hao tu ndio watapenya juu. Hata I think hao ndio wanaweza present hata nani with a difficult question. Hao ndio wanaweza present, wanaitwa aje? Hao ndio wanaweza present Atletico Madrid with a difficult question. Bado wako 0-0, sioni anything. Ndio wametoka half time ama ndio wanaenda half time? Ndio wametoka half time. Nimegeuka naangalia napata Man City wameconcede. Nani amescore for Man City, for Nottingham Forest? Anderson amescore for Nottingham Forest. Sasa hizi ni story gani sasa?
Ah. Umeleta huyu jamaa mkubwa anaitwanga nani huyu msee? Awoniyi. Sahii tuko match day 29. Tuko na less than how many games to go? Tuko na 9 games to go ama ni ngapi? Si inaendanga hadi 38. Tuko na 9 games to go. 9 games. Phew. 9 games to go na Arsenal wakuwa mbele na 7 points. But hata tuchukue hizi hapa, we'll pick the 3 points hapa. I guarantee you. We are winning this game. Toa ball, toa ball, toa ball. Nice one. Oh, Pep ndiye alifanya ujinga yake. Alitoa Ait-Nouri, si ndio? Alitoa Ait-Nouri, si ndio? Eh, sasa ono, sasa ime scramble kila kitu sasa. Mbona alitoa Ait-Nouri surely? Man U aliscore pia. Nimemiss sasa, nimeenda kuangalia bao yenye Anderson amefunga. Narudi napata Man U amescore. So nimemiss kila kitu. Mbona alitoa Ait-Nouri surely Pep? Sasa Nunes ndiye anacheza left back sahi. Ah. Aya, 9 minutes ni mingi sana for Man City. Rodri, sukuma kitu. Ah, fuck off Doku. Haya, wacha tuangalie bao zenye nani amescore for Man U. Casemiro ndiye ameequalize. Savinho hajascore in the EPL for over one year. Ndio hiyo Ramsdale sasa hakuwa ana concentrate.
Marc Guehi. Nunes. Ah, man, hizi macross ni poor. Ah. Sasa alitoa Foden na Cherki at the same time. Ah, Pep pia yeye saa zingine unatupimanga tu. Saa zingine unafanyanga tu vitu zenye unajua tu hata ni unnecessary. Sasa mbona atoe Foden na Cherki at the same time? Atoe Cherki na Foden, aeke Savio. Sometimes hata huwezi tetea Pep. Ametoa the two creative midfielders wote. Ameleta wasee kama Savio. Goal kick. Itaisha kama draw hii. Ah. 7 points, 9 games to go. 7 points, 9 games to go. Inamaanisha wakikuja hapa kucheza against Man City at Etihad, lazima tushinde hiyo. So 9 minus 3 ni ngapi? 7 minus 3 ni ngapi? 4. Ah, sioni Arsenal wakidrop 4 points bana. We need to win this game. We need these 3 points hizi za saa hii. Ah, wase wenye ameweka si wase wa kufind a goal for us. Angebakisha tu Cherki tu. Ah, bado mimi I'm holding that opinion. Acha tukue patient lakini Savio. Rodri. Doku. Nyuma Doku. Penalty area imejaa wase wa Nottingham Forest. Patia Semenyo. Fuck off, Haaland.
Hawezi peana penalty ya kitu kama hiyo in the last minute. Hii ni draw hii. Aston Villa wamepigwa 4-1. Eish. Lakini bado Chelsea wako chini yao kwa table. Sasa si unaona kenye nasema about conceding goals. Arsenal wameconcede 22 goals this season. Si tumeconcede 27. Tumescore the same number of goals. Wamescore 59, tumescore 59. But kwa kuconcede tumeconcede 5 more goals. Kwa hizo 5 mbili zimekuja leo. Wow. Tuongeza 5 minutes peke yake. 7 minutes. Ah, fuck off Ruben Dias. Tutapata chance. Niko sure tutapata chance. I am sure. I'm back. Anything interesting happened? Nothing interesting may happen. Tutapata chance moja. I'm pretty sure tutapata chance moja. I'm sure tutapata chance moja. Tutapata chance moja. 7 minutes. Tutapata chance moja. Sasa we hope and pray hiyo chance ikuwe on someone that has a good football brain. Mwenye anaweza convert hiyo chance ikuwe a goal. Tutapata chance moja. I'm pretty sure tutapata chance moja. Tutapata chance moja. Ndio hiyo chance yenye nilikuwa nasema imeenda. Haiwezi peanwa penalty juu asha shoot ball. Itakuwa ngumu hii kupeanwa as a penalty. Rodri ame shoot ball already. Hiyo haiwezi peanwa as a penalty. In the last minute, kitu 50-50 kama hiyo haiwezi peanwa. Haiwezi peanwa hiyo, I'm pretty sure. Juu asha shoot ball already. Contact imekuwa made after he shot the ball. Hiyo mwah. Sasa the worst thing about it ni if that was anywhere else on the field hiyo ni foul. But sasa kwa box, funny enough, hiyo haiwezi peanwa.
And Savio useless as always. As always too. Sioni hata mse hata hao wingers wenye wameingia, hakuna hata mse mmoja anaweza saidia. Hakuna hata mmoja anaweza saidia. Semenyo anataka kuweka kitu ndani. Semenyo atapeleka ball huko juu kwa sky. Hopefully I'm wrong. Memtest lakini. Goal kick. Goalkeeper ameguza hiyo ball. Goalkeeper ameguza hiyo ball. Hii ni draw. Si niliwaambia hii ni draw. From next season hiyo sijui kama mmeona the new rules za FIFA. From next season hiyo VAR utakuwa naangalia zenye ni corners zenye hazijakuwa awarded. Last minute of the seven. Sasa wanapasia Savinho ball ya nini surely? Are we serious? We are passing the ball to Savio in 2026. Hii ni draw, niliwaambia hii ni draw the moment tuliconcede hiyo bao ya pili. But ni sawa tu, sasa tutafanya nini? We can't do anything because sisi ndio tumejiweka in this position. Everything is going south. Sasa surely wanapiga long ball. Ah. Last corner. Last chance. Hii ndio our last chance. Ah, hata time hata amniambii scoreboard iko wrong. Ah, imetolewa kwa line, ndio hiyo chance. Chance yetu imekuja na ikaenda. Ah. Bernardo Silva surely. Hii ndio ilikuwa chance hiyo. Ni sawa, 7 points si mingi. 7 points si mingi. 7 points 9 games up. Si mingi.
But hatufai kuwa tuna draw na Nottingham Forest sahi. I hope Nottingham Forest wakuwe relegated. I am going to hate watch games zote. Wamebakisha game gani na gani? I hope wanacheza against very kwanza watolewe kwanza kwa Europa League. Wapigwe na Fulham, wapigwe na Tottenham. Tottenham hawezi wapiga. Obviously Tottenham will lose against Nottingham Forest. Wa lose against Aston Villa, against Burnley, against Sunderland. I hope wakuwe relegated. And I'm saying that from the bottom of my heart. Wakuwe relegated. Arsenal wamewin 1-0 against Brighton. Hatufai kuwa tuna, if at the end of the season tuta sitaki hata kufikiria, but I will say it for everyone. If at the end of the season tuta lose hii EPL, I'm sorry to say this, but sisi ndio tumejifanyia hivyo. I don't think Arsenal ati wako that brilliant, but sisi tunawalet off the hook sana. Sana, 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 sana. Sana. Naweza hesabu kama 5 games zenye Man City tumedrop points in very useless ways. In very useless ways. Juu game kama ya leo sidhani ati Nottingham Forest wametupanga sana ati ile yenye wamecheza to a point ati yenye unaweza sema nini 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 walituchezea. Ni sisi tu, we are not playing our best. Au wamecheza venye wanaweza cheza tu on a normal day. Sisi we haven't played our best leo. Again, Cherki na Foden at the same time. Haiwezi. Haiwezi. Na hata inafika to a point that inaanza kuaffect Haaland sasa. Cherki na Foden at the same time, no. Don't do it again. Juu sasa hiyo game nzima wote wawili wamecontribute. Najua Cherki amepata 1 assist. But other than hiyo, hakuna anything else ina stand out. Foden ni kama sasa sijui ako wapi in terms of his form. Pep anajaribu kumrevive Foden, hakuji back into life. Defense bao kwanza, hiyo bao yenye tuna concede hiyo ya kwanza very poor. Ruben Dias very poor. But again, nasema tu venye nimekuwa nikisema. If we will lose this EPL itakuwa because sisi tume drop points in very foolish ways. Ile game against Tottenham tuko 2 goals ahead. How did we end up drawing that one? Leo pia tumedraw at home. Kuna game zingine kadhaa tumedraw home. Tumedraw 6 games msee. Ai. Anyway, acha nionyeshe table as we close off. Make sure you're hitting the like. Arsenal on a lead 67 points ahead. 67 points. Man City wako nyuma na 60 points. Arsenal wanacheza na nani in the next fixtures? Akia nani sioni penye wana drop points. Even if we win against them, points zireduce zikuwe 7, zikuwe 4, 4, 7 minus 3 ni 4. Wapi pengine mnaona wakidrop points hapa? Game zote zenye ni home msi expect wa drop points. Wacha tu niwaambie ukweli sahi. Against Everton no. Hapa kwanza Everton watalimwa kitu kama 3-1. Hii ni neutral ground at Wembley. Hiyo achana nayo. Bournemouth hakuna. Newcastle at Emirates no. So the only away game yenye ni ngumu for Arsenal ni gani hapa? Man City peke yake. Home games zao watacheza vizuri, I'm telling you. Hiyo nishawa promise. Home games zao Ay, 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 hizo they will play with their hearts out in front of their fans. I don't think wata drop any points at home. Alafu sasa uangalie games za Man City sasa. West Ham wako kwa relegation battle, so hiyo msidhani itakuwa rahisi. Crystal Palace wanakuanga na ideas zao za ma counter attacks, so wakiamka vizuri on that day wanaweza tusumbua. And then tuko na away at Chelsea. I think tutabeat Chelsea. I know we will. Hiyo hata sishindi nikifikiria sana. So sisi tuko na more away games, au wako na more home games. Sisi tuko na home games ngapi between sahi na the end of the season in the EPL? One, one, two, three, four. Au wako na ngapi? Si tuko na four. Au wako na one, two, three, four, five. Wako na one extra game yenye ni home. Considering hao ndio wako on top of the league, you would expect home games zao watacheza better, watakuwa wata push more considering wanataka kuwin EPL. So as much as tunajiambia that tutawashinda at Etihad, hizo 4 points zingine zenye wanafaa wa drop, na unajua wakidrop hizo 4 points tunakuwa equal now, si ati tumewapita. Wata drop 4 points wapi? One loss, one draw. But sioni game yenye wanaweza wana lose hapa. Na hata hao wakilose any game hapa, wanafaa hawafai kupewa hiyo EPL. Si expect Everton wawasumbue this next weekend. Anyway, ni sawa. Naona 7 points si mingi, but at the same time naona ni ngumu. Juu naangalia fixtures zao, naona fixtures zao ziko very friendly for them. Anyway, tuangalie Man U wamefika wapi kwa hiyo shughuli yao against Newcastle. 59 minutes 1-1. 51 minutes 1-1. Wasema Man U muende muwatch your game. Mi nataka i draw, mdraw. If I'm being honest, nataka hiyo game ishe as a draw. Si ati kwa sababu I hate Man U so much, but sitaki Newcastle wakuwa na any form because you're playing against them on Saturday. Yeah. On the way out, hit the like, support the channel. Tume drop points in the title run. Sahii tuko 7 points behind them, but tuko na game in hand. Ama tuko wapi? Hata sasa nimekuwa hadi confused sasa na kila kitu. Tuko na game in hand, but sasa unajua pia sahii Man City kidogo vitu si sure. Hiyo game in hand moja yenye tunashinda tukisema. Wait, on your way out, hit the like button, support the channel. I'll see you guys next time. Goodbye for now.